Kakako nimemkuta.
Sikia nikwambie wewe mbwa. Maswala kuja nyumbani kwangu kunibwatukia hapa, kujifanya wewe unaniweza sana au unanijua sana, ukome tena ukome. Na hata wewe kakaangu kama angekuwepo humu ndani, na hata usingeona, hata usingekuitia. Hivi wewe nikuulize swali. Wewe mbona utakuleta shobo katika familia yetu wewe?
Mimi siwashobokei kwenye familia yenu, ila kakako mwenyewe ndio ananishobokea mimi. Na kama unabisha, mwambie aniache afu uone kama ataweza. Hapo ndo utapokuja kugundua kwamba mimi nawashobokea nyinyi au kakako ndo ananishobokea mimi.
Akushobokea una nini? Una kikubwa mno gani akushobokee kakaangu? Sasa sikia nikwambie. Narudia tena kila siku nakwambia, sitaki nikuone katika maisha yetu. Sitaki nikuone katika familia yetu. Yaani hizo ngwala zako hizo naomba ukiziondoa hapa, sitaki nikuone tena ukanyage hapa nyumbani kwangu. Sitaki nikuone. Yaani mtoto usinitafutie matatizo, sitaki madakesi. Sitaki kesi na mtoto wa mtu. Nishakwambia kwa amani tu, sikuhitaji hapa nyumbani kwangu, sikuhitaji katika familia yangu. Niachie kakaangu. Mbona unielewi?
Alafu nashangaa unamng'ang'ania sana kakako. Basi kuwa naye wewe, maana unaona mimi na faidi ninapokuwa na kakako eh. Basi hizo raha ninazompa mimi nenda kampe wewe kakako.
Nitakufumua sasa hivyo mdomo wako, unijui eh? Hey, naona wewe unataka kunipandisha mashetani ya kwetu. Naomba ondoka.
Mimi nitakupanda mpaka utosini kwa sababu wewe naona mimi haunielewi. Sawa? Yaani nitakupanda mpaka utosini, sio kichwani tu, hadi utosini nitakanyaga. Ila nataka unielewe kwamba kakako atakaporudi hapa, naomba mwambie aje kule na msubiri. Nakupa hizi salamu, zisipofika na nisipomuona kule kaja, najua tu hujamwambia. Yaani usipofikisha hizi salamu na kurudia tena hapa.
Hivi kwani mimi ananichukuliaje huyu? Yaani sio watu wengine sio na shida gani sijui. Yaani huyu atakunipanda mimi kichwani katika maisha yangu, anakuja kwangu kunitambia katika mji wangu, nyumbani kwangu. Anakuja kuniambia sio kakako, sio kakako. Sasa nataka nimkomeshe mtoto mimi anijui vizuri na nitamkomesha, ataona dunia kesho. Nikwambie kitu kakaangu. Yaani kama mimi dada yako, yule mwanamke simtaki kumuona hapa. Yaani namaanisha simtaki hata kumsikia. Tafuta wanawake wengine, mbona wamejazana kibao ndugu yangu? Yule mwanamke wa kazi gani? Mwanamke ana mambo mengi, ana mambo kumi kidogo, ana wanaume kibao kwa barabarani. Ndugu yangu, unatafuta maradhi eh? Maradhi hapo kibao kwa yule mwanamke kwa sababu hajatulia. Mimi ndugu yangu, mimi nakupenda, sitaki wewe uingie katika matatizo. Lakini ndugu yangu, kila nikikwambia wewe simtaki, simtaki, naona kama vile labda nakuingilia katika maisha yako, na kati wewe leo ukiharibikiwa sasa kama nimeharibikiwa mimi. Ndugu yangu nakwambia tena, nakuomba yule mwanamke mimi simtaki katika maisha yetu, tafuta mwanamke mwingine, lakini sio mwanamke yule. Nishasema hivyo ndugu yangu, sitaki. Oho,
Huyu bwana mimi nishamwambia basi moja soma na mbili. Bwana mke huyu mwanamke kumuoa hafai. Mwanamke kafana naye mbona ana sura ya kiume? Eh? Mwanamke haeleweki, mwanamke sijui yani mwanamke ana vigimbi kama anakimbia kule Morogoro. Eh? Mwanamke ana tege kama Kamiko mchezaji wa Azam, lakini mtu hasikii, yeye ndo anampenda akampenda akampenda. Tena kafa kaoza. Sio umeelewa? Yaani kujisemea sijui Mbosso ile mzizi kufanya kidonda sijui ndo utamu wake sijui. Ndo mwenyewe alivyo. Sasa mimi sina cha kumshauri, sina cha kumwambia. Kimi kimwambia na kama chizi, na kama sifai, nishapigwa mawe kwa ajili yake.
Jamani ndugu zangu, mimi ujue mpaka sasa hivi sijaelewa ni kwa nini nyinyi mnaniandama. Kwa sababu kama hayo matatizo yako wewe na yeye, au ni matatizo yenu, hayahusiani mimi na mapenzi yangu. Eh? Haya, amekufuata hapa labda amekutukana ufanyaje? Hili swala tunakaa tunaliongea kifamilia linaisha. Sasa ukisema umtaki umuoe fanya nini wakati mimi ndo tayari bado nishakufa nishaoza. Yaani hapa ndugu zangu muongee mfanye, lakini mimi tayari hapa niko nyanga nyanga, yaani ndo sijiwezi.
Nisikize nikwambie, naomba usinipande kichwani. Mimi ni dada yako na nishasema simtaki mwanamke yule. Mwanamke ana mambo mengi, mwanamke jeuri, mwanamke anajiamini. Hivyo mtu anatoka huko tititi anakuja hadi hapa nyumbani anaongea maneno kibao, yaani anatukana, hana adabu, hana heshima, yaani tu yupo yupo. Ndugu yangu, ukitaka tugombane mimi na wewe, yule mwanamke naomba nisikilize, utake usitake, yaani sio ombi, sio ombi, ni amri. Nishasema mimi dada yako, mimi ndo kila kitu kwangu. Wewe ukipata matatizo wewe, mimi ndo ambaye wa kukuangalia, sio yeye. Yeye muda wote akashakuwa na familia yake tena, mimi ndo nitakuwa napata tabu, nitateseka. Wewe bwana, mwambie rafiki yako.
Mwambie kabisa sitaki upumbavu na mwanamke, sitaki kabisa alete ujinga wake hapa nyumbani kwangu. Sitaki. Oh.
Mimi na wewe msemo tu mmoja, haingii mtu. Mimi nimeshauri sana unajua. Nimemshauri si mara moja si mara mbili, zaidi ya mara sita. Eh? Kila siku nikimwambia bwana wewe, hapo unapoenda si hivi na hivi, hanisikii. Yaani kabisa kama kati ya pamba masikioni. Sasa mimi mambo kama ukifika mbele nakoga. Ikifika one time unakuwa unachoka mpaka mdomo wenyewe kuongea, nabaki namwangalia tu anachokifanya. Maana kile kimwambie mbishi tu. Mimi nimfanyie nini mpaka akubali? Yaani nimfanyie nini ndio anisikie? Naye naachana naye.
Hii jamani ni kama nyimbo ya chama. Tumeipenda wenyewe, acheni tuue. Mimi kama yule mwanamke nimempenda, mimi yule nitamuoa na hakuna mtu kunizuia. Kwa sababu gani? Kama matatizo yenu malizaneni wenyewe. Sio matatizo yenu mje kunihusisha na mimi kwenye mapenzi yangu. Bwana mimi sitaki bwana. Mimi yule mwanamke nitamuoa. Kikao hiki hakiwezi kuendelea hapa. Mimi nishampenda.
Na hapa haingii. Kama unampenda wewe utakaa naye huko juu ya bati. Hapa kwangu mimi simtaki na haingii. La, mkutane huko, usiletee matatizo nyumbani kwangu, nitakuletea mizoga mimi. Mtu unahangaika hangaika kwa utakuletea matatizo maradhi mimi hapa. Wewe usiletee miuti hapa nyumbani kwangu. Na wewe kamwambie rafiki yako kabisa, ujinga sitaki na upumbavu sitaki. Na afu wewe mambo huku mara huku kama sigara kali, ueleweki. Wewe naye.
Mimi nimemwambia tafuta mke mwingine, alikuwa mwenye Kigoma, si Mausembe, si wapi, wanawake hapo kibao na wazuri tu. Kwa kweli wangu nakwambia, yule mwanamke hata mimi simpendi. Tena simpendi hata kumuona. Sio kumuona, hata kumsikia jina lake simpendi. Yaani nitafanyaje kwa kuwa kashapenda, sinzi kafika kwenye kidonda, machege yafika kwenye kidonda. Mimi ndo atajua mwenyewe na mwenyewe.
Vidonda vingine vinakuwa nani sumu. Na wewe naye kichwa kama nani gobole. Yaani wewe, yaani mimi nashinda kukuelewa baba. Yaani wewe uelewekaje? Yaani huku upo huku upo kama unga ngano.
Mimi sio kama stabiliki, mimi nipo mimi kwenu nyinyi ndo best my friend. Yule ni rafiki yangu wa karibu, unaona? Tuko tunacheza mpira kwa Msauzi, tutoka hapa tukaenda kwa Kokoto, tukaenda kwa Kisongo, yote nipo naye. Yaani kuhakikishia dada, mimi sikufichi, nakwambia ukweli. Yaani mimi nipo na wewe mwamwi, yaani mwanzo mwisho. Umeona? Mimi rafiki yangu nitamwachaje, eh? Tumetoka nyuma wote huko mwanzo tumeanza wote, mwisho ninajua kubadilika. Ah, sipo hivyo. Tupo pamoja, nipo pamoja. Yaani hata ndoa yake nakwambia ndoa yake mimi nitakuwepo kama vile mpambe. Namfuta jasho hivi. Hilo nishasema kama jua ninawaka nilipo wahi lazima nifanye.
Yaani huo ndo unaitwa umbea, kwa sababu huku upo huku upo inamaanisha wewe ya huku unatoa huku unapeleka huku na huku unapeleka huku. Huo sasa ndio umbea ambao siutaki. Maana nakwambiaje wewe upo kama unga ngano au sigara kali, unawashwa huku na huku, wewe ni chaji Yakobe wewe.
Sasa kaka yako ni mtu ambaye ana heshima zake, ana mavazi mazuri, au kama mwanamke kama yule. Anaweza akawa hata siku moja yeye.
Wewe UTI imefika.
Hivi nyie mtu sijui ndo na bwana yake, sijui ndo mtu na babu yake, kazi ya kusimama mabarabarani kama matrasti kunizungumzia mimi. Hivi maisha yangu yanahusu nini nyie? Hmm? Wewe na wewe, ndoa yangu mimi nyinyi inawahusu nini? Nyie ndio mtakuja kunioa mimi? Ndio kuelewa. Basi niweni nyie.
Wewe paka wewe, naona unawashwa eh? Unatafuta kukunwa. Sikia nikwambie paka mmoja wewe. Na kuhakikisha na kuahidi katika maisha yangu sitaki nikuone, na sio katika maisha yangu, katika maisha yetu sitaki kukuone kabisa nyumbani kwetu. Na ninakuahidi na ninakuhakikishia kakaangu wewe hatakuoa na hautaolewa mbwa wewe. Labda mimi sio Mariamu.
Yaani nakwambiaje? Wewe ndio peke yako haunitaki. Kaka yako ndo kanikubali kinoma. Yaani hapa kafa kaoza, kashafika mwisho wa reli. Sasa hii ndoa lazima itafungwa. Yaani lazima atanioa. We nani bwana uzuie ndoa? Wewe umekuwa sheha, umekuwa Mungu.
Eti kakaangu atanioa na utaniita hivi nikuite wewe hivi wewe. Yaani wewe utoke huko na maradhi yako na matatizo yako ya kutuletea nyumbani kwetu sisi. Wewe yani hauolewi ndo nakwambiaje? Yaani mimi niko tayari kilolote, kichochote, kwa gharama yoyote. Yaani na mimi kila siku nalipinga hili swala, nimeshakuahidi nitafanya kitu chochote ambacho nitachokifanya mimi. Yaani nakuahidi, naomba niache, naomba usinistopishe, naomba niache.
Msigombane. Subiri.
Yaani UTI inanisumbua hapa, niache kabisa.
Msigombane.
Huyu mbwa asilete UTI nyumbani kwetu. Yaani sitaki ukaswende, sio kitu gani, peleka huko, sio kwa kakaangu. Kakaangu mwache kama alivyo. Kapeleke UTI kwa watoto wenzio. Ukome mbwa wewe kuingilia katika familia yetu. Sikutaki nikuone. Yaani wewe natamani sio nikufanyaje, sijui kama nikufinye finye sijui. Yaani wewe kaa mbali na mimi. Nitakufanya kitu ambacho sio kizuri. Hata nitauza hata nyumba moja ili mradi wewe usiingie ndani na kusi mmoja.
Ngoja nitakuonyesha, nakwambiaje kakako lazima atanioa.
Wewe vipi bwana? Tio kakaangu akuoi, sijui kakaangu nini, sijui nitauza nyumba zangu, wewe nakuhusu nini? Yaani mwaka huu hii ndoa lazima ipite. Na yani ushughulini atakuja, sare atakata. Yaani wewe sijui kakake anataka olewe na yeye, yani hata nashindwa kumuelewa. Basi akampe kila kitu ninachompa mimi. Alafu wewe nenda bwana.
Mpenzi wangu. Jana vipi, mbona kupigia simu upokei?
Ah, ni kweli niliposhika ile simu nilikuta miss call, lakini wakati unapiga simu nilikuwa silence, nikashindwa hata kuisikia. Na sikuweza kukutafuta tena maana sikuwa na salio wala dakika wala SMS nilikuwa sina.
Ina maana hata kubipu umeshindwa?
Na kubibu vipi laini yangu ya hoteli baba ibipu? Laini yangu ya hoteli wewe mwenyewe unajua, na laini ya hoteli waga hazibipu. Kwa hiyo nikashindwa, kwa hiyo nikanilaumu mimi babangu.
Umeniweka roho juu sana ujue.
Ndio hivyo kama ninavyokuambia, lakini mimi sio kwamba sitaki kuwasiliana na wewe au vipi, ila hilo tatizo ndio hilo. Na usinifikirie vibaya, labda nilikataa kupokea simu zako. Ah, babangu, mimi nakosaje kupokea simu zako?
Yaani siku nyingine usifanye hivyo. Yaani ukiona miskolu yangu tu, tafuta hata simu sehemu yoyote nitafute. Huwezi jua mimi na lengo gani na wewe kwa muda huo. Unanitia wivu sana ujue. Ujue mimi nakupenda sana.
Na
Mtoto malaya wewe, umalaya tu kuoga. Wewe sitaki kumshobea kaka yangu, maana ukuja kwangu ho, nataka niwe na kaka yako, si unampenda kaka yako. Umalaya unaofanya hapa barabarani eh? Nikwambie kitu, we mtoto wewe, mtoto wewe, usiniletee malazi kaka yangu. Na ndio maana muda wote mimi nakuchukia, sikupendi kwa sababu tabia zako hizi hizi za umalaya, mara huyu mara huyu. Kaka nisikize nikwambie, hapa hakuna mwanamke. Yaani hili ni bomu, hili ni zigo la mavi. Sasa nyinyi mpo wengi sana, kuna kaka yangu, kuna wewe na kuna wengine. Mimi kila siku napiga vita kuhusu kaka yangu. Yaani unavyomuona hizi kwato zake hizi, akitoka kwako anakuja kwangu mimi, kwa kaka yangu. Oh, kaka yako sio nataka nioe. Hivyo mimi kila siku napambana nagombana naye kwa sababu kaka yangu hasimuoe, mimi simpendi kwa sababu huyo mchafu. Wewe hayo maradhi yako usiniletee kaka yangu. Siyataki maradhi yako, matatizo yako. Matatizo yako fanya huko na wapumbavu wenzio, sio kaka yangu. Ukome mtoto, na nikikuona nyumbani kwetu unakuja na hizo ngwala zako hizo, unadhani unanijua vizuri,
unamzungumzia kakako gani?
unajifanya uelewi. Ndio nishakwambia usije nyumbani kwetu kaka. Hili jinamizi, hili nyonya damu, jini nyonya damu litakunyonya damu. Achana nalo, sio mwanamke mzuri huyu, mwanamke mchafu, hana matatizo hapo lipo, na UTI kaswende, kila kitu, magonjwa yote unayojua wewe. Kaka, ukitoka hapa kapime, nikushauri. Hakuna mtu na nikuona kuja nyumbani kwetu, na kuanzia leo kakaangu usimfuatilie tena mbwa wewe, fanya umalaya wako huko. He, toto malaya wewe. Na ndio maana atakuambukiza UTI huyo, ana UTI sugu.
Ina maana tofauti na mimi, kumbe una mwanaume mwingine, si ndio?
Hapana, wewe unamsikiliza yule, wewe unamwamini yule.
Si mtu kaja hapa anazungumza yote hayo.
Kwa hiyo unaniambia kwamba mimi sasa hivi hauniamini, unaamini watu tu na maneno yao, si ndio? Yaani unaambiwa maneno ya kusikia baba yangu, usiyachukulie tu kama yalivyo, akili za kuambiwa changanya na zako. Wewe mdada kaja tu hapa kurupu anaanza kunisema mimi vibaya. Wewe unajua kama mimi namjua yule? Mimi na yule hatujuani. Yaani ndo kwanza leo la shangaa kalopoka. Sasa sijui kama ananifananisha au vipi, lakini mimi ni wewe tu ninakupenda.
Nisikilize, lisemwalo lipo. Kama alipo basi linakuja. Wewe unaonekana una mambo mengi, kwa sababu yule sio mchizi au mpumbavu aje kuongea maneno haya hapa.
Ehe, he, he. Bwana yeye afadhali nilivyokuona.
Wewe dada vipi? Eh? Mbona uishi vituko?
Kaka, basi nikwambie ndugu yangu, Hicho kidemu chako cho unachokilingia wewe, oh, sijui mwanamke wangu, sijui nitamuoa, sijui nitamfanyaje. Basi nikwambie, nimekutana na huko uchochoroni na kibwana. Tena kile kibwana chenyewe kile kinaonekana yani wale ni wapenzi wa muda, wamesimama kimahaba. We kalagabao kaa hapo tu, sijui mpenzi wangu utamuoa, yuko na wavulana wengine barabarani huko. Aibu. Alafu mwanamke kama ndio muoa mweke ndani. Wanapita watu wangapi pale wanamuona pale barabarani amesimama na bwana wake. After mimi baadaye nije kumuita wifi yule. Hilo swala sahau ndugu yangu.
Afu we dada we. Dada yangu una uhakika? Maana wewe stori zako mimi nazijua, chuki zako unataka uzilete kwenye masuala ya serious. Unajua yule ni mke wa mtu mtarajiwa. Sasa kama ni mke wa mtu mtarajiwa, acha maneno maneno yako ujue. Yule mwanamke hana mambo hayo kabisa na hawezi kufanya hivyo. Kwa nini unamsingizia?
He? Mke wa nani mtarajiwa?
Mke wangu yule.
Mke wa wewe? Sikia nikwambie, kwa mke gani anayekusumbua wewe? Mdangaji mkubwa, mtoto anahangaika huyo, anaswampa barabarani kama kitu gani? Sasa nikwambie ndugu yangu, pale hakuna mwanamke tena. Kwa macho yangu nimesimama kabisa hivi, nimemfuata mpaka pale, sio kama nimesimuliwa ndugu yangu, na mimi siwezi nikakuongopea wewe. Yaani mimi nitengeze story, sio nifanye nitafute nini kwa mwanamke gani? Ananikataa mimi, anasema mimi anijui. Awe hapo kwanza asikanyage, sitaki nimuone kabisa. Ukikutana naye kumwambia sitaki nimuone afanye pale kwangu, simtaki kabisa, ndo nishakwambia. Maana wewe hata usikiwe, yaani ipo siku ikikutokea jambo utasema kumbe dada alikuwa anasema kweli, maana wewe sikio la kufa lisikii dawa. Ndo nishakwambia.
Ah, mimi sikuamini bwana. Yule sikuzani kweli akaenda mwanaume kichochoroni, hawezi, hawezi. Haki ya Mungu kwa jinsi anavyonipenda mimi. Yaani hawezi. Na kama unafanya hayo yote ili mradi mimi nisimuoe yule. Nikwambie tu dadangu umechina. Mimi kumuoa nitamuoa na hakuna mtu yote anaweza kuniingilia katika hilo kwa sababu nimempenda mwenyewe. Haya ni mapenzi yangu. Maana naona sasa umeshaanza kutunga tunga stori zako ili nikate tamaa. Hapa hakati mtu tamaa. Yaani hapa haijaisha mpaka iishe. Unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Eh? Jana nakupigia simu haupatikani. Nimekuja nyumbani kwenu haupo. Eh? Nimekutafuta chochoro zako zote sijakuona. Na kinachoniuma zaidi, dada yangu amesema wewe amekuona na mwanaume mwingine. Kwa hiyo ina maana wewe jana ulikuwa kwa mwanaume mwingine. Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Mimi nimenunua kanzu.
Mpenzi. Kwa hiyo unamwamini kabisa huyo dada yako. Hali ya kuwa unajua kabisa dada yako fika mimi anipendi, hataki hata kuniona. Leo hii huyo asionipenda mimi kuwa na wewe atakuletea taarifa zangu na wewe unazipokea kwa mikono miwili unazikubali. Kweli unamwamini kabisa?
Eh? Sawa, niseme nisimuamini. Kama akakuona kweli na mwanaume, kwa nini jana ulizima simu? Na kwa nini jana ungeniambia labda umeme ulikuwa hakuna, umeme ulikuwepo. Eh? Wewe unaona sawa hiyo?
Mimi sijasimama na mwanaume yeyote. Yaani mimi hapa nipo na wewe tu peke yako. Yaani nakupenda wewe tu. Na kuhusu swala la mimi kuto kupatikana, simu jana ilizima chaji, nikaiacha nyumbani, mimi nikatoka kidogo kwenda kunyoosha miguu. Sasa unasemaje sijui na wanaume sijui na nini jamani?
Una uhakika?
Ndiyo, mimi sina mwanaume yeyote zaidi yako wewe.
Eh? Sikuzani, mimi ujue wewe uelewe mimi jinsi gani nakupenda Sikuzani. Mimi nagombana na watu mtaani huko wananiona mimi zoba, wanaona mimi sina akili. Mimi nagombana na familia yangu kwa sababu yako. Lazima mimi niumie. Wewe unasimama vipi na wanaume wengine huko? Kama hakuna ndoa wewe niambie hakuna ndoa.
Basi sawa, hamna shida mpenzi, ndoa tutafunga na tutakuwa na amani. Huyo dadako hata sio kumwamini kabisa, maana yeye akikukuta tu umesimama na mtu hata unasalimiana naye anakuletea wewe salamu, na wewe ulivyokuwa kuzolewa zolewa unaamini.
Wewe una uhakika haujakaa na huyo mwanaume?
Mimi sijasimama na mwanaume yeyote, mimi ni wewe tu ndo ninaokupenda mume wangu.
Kweli?
Ndiyo kweli, ndiyo,
Kweli? Una uhakika?
ndiyo na uhakika.
Sawa, nimekusamehe. Ila ndo hivyo, angalia bwana. Mimi roho inakuwa inauma. Wewe usichukulie kawaida kawaida tu. Uje nyinyi wengine mnatembea na moyo wa watu, wenyewe hamjui, mnachukulia kawaida kawaida tu. Wewe unatembea na moyo wangu wewe.
Ehe, bora hata nimekuona. Yaani nilikuwa nakusaka kama nyama. Hivi wewe ulidhani unavyoenda kumwambia kakako sijui nimemkuta na mwanaume huko nje kasimama naye utadhani ataniacha, si ndio? Hivi au unamtaka wewe kakako kwa wewe, si ndio? Kama ataka kwa basi niambie nikuachie ukaolewe na kakako, maana naona sasa umezidi sana kunisilibia yani.
Ha?
We mtoto, shika adabu yako na adabu kushika. Kwani hakuna wakubwa? Hivyo wewe unavyotegemea wewe kakaangu mimi yako wewe kweli una kiti mama? Kakaangu atakuwa yuko sawa sawa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sitaki umfuatilie kakaangu. Na kakaangu mimi hawezi kukuoa wewe kikaragosi kama wewe.
Kakako ameshanipenda. Isitoshe mimi mwenyewe nampenda. Sasa nashangaa wewe cha kufanya unasiliba mpaka yani, sasa nakwambiaje, utasiliba mpaka utachoka. Kaka yako lazima atanioa. Yaani hii ndoa lazima itapita kwa sababu ndugu zako wote washanitilia tiki, yaani bado wewe tu. Na huku tunakoelekea itafika wakati wewe mwenyewe utanikubali.
Nisikize nikwambie mwanamke. Yaani nitasiliba, nitafanya kila kitu nachoweza mimi. Yaani wewe uingii nyumbani kwetu. Yaani naamaanisha kwetu wewe hauolewi. Na kakaangu hakuoi. Nauliza hauolewi na kakaangu. Yaani kama nikishaamua mimi jambo, kwa sababu mimi ndo kila kitu kwake. Yaani mimi ndo ananisikiza kakaangu. Nikimwambia huyu si atakiwi na huyu akatakiwi. Sasa wewe unajifanyia kimbele mbele, sio kaka yako kaka wewe kwa kaka gani ambao unamzungumzia kakaangu mimi akuoe wewe? Kwa mwanamke gani hasa usogo katakata wewe? Weusi kama chungwa kwa kakaangu wewe. Sasa sikia nikwambia wanawake wamejitana kibao barabarani. Akaja kufuata yeye, yani wewe kakaangu akoe mimi. Yaani wewe uingi katika familia yetu hata siku moja. Labda mimi niwe nimekufa ndio utaoa, lakini mimi nikiwa hai, wewe uolewi. Na kwetu mimi sikuhitaji, yani mimi sikutaki, mimi hata familia nzima wewe hatukutaki. Yani mimi sikupendi wewe mtoto, yani sikutaki wewe nyumbani kwetu. Sasa ite shobo shobo zako.
Sasa nakwambia hii ndoa lazima itafungwa. Yaani kama mimi sio Emima tutaona. Lakini nakwambiaje, nakuhakikishia hii ndoa lazima ipite.
Hautujui sisi tulipotokea wapi na hautujui sisi kabila yetu kabila gani. Yaani wewe kwetu sisi wewe hizo kongono zako hizo uzitii. Yaani labda ndo kama mimi labda niwe nimekufa. Lakini mimi nikiwa niko hai wewe uolewi. Na ukome iti kaka, yaani ukome kunisababisha kuna mambo vitu vyake. Ukome.
Yaani hii ndoa lazima itafungwa. Hii ndoa utake usitake, mimi lazima kakako atanioa.
Hey, we Mariam, Mariam. Mbona yai vipi tena?
Yaani wewe niache kichwa changu nataka kikosa, yaani kichwa changu kimekorogeka kabisa, yaani utosi ushanisogea.
Jambo gani ambalo linakusibu? Maana unaona mtu umepagawa kama unacheza mwanao.
Shoga yangu, nimetoka huku na safari zangu mwenyewe vizuri, nimekutana kuna mwanamke yule mwanamke si nani sijui yule si ndo atakumwa kakaangu. Nimekutana na afanya nilivyokuona sijui kaka yako sijui atanioa si kitu gani, maneno kibao kaongea, basi yani kanichanganya kichwa changu hata kikosa, kanitoa kwenye mudi kwa kweli.
Shoga yangu na wewe. Kwa kaka yako akiondo upate kukasirika. So mwache tu moyo yule mwanamke.
Hivyo mimi na akili zangu timamu ni mruhusu kakaangu achukue malazi kama yale. Yaani si matatizo yale. Yule mwanamke kuwekwa ndani. Yaani mimi kwa mimi kama nipo hai, kakaangu hautumuone mwanamke. Yaani hilo swala mimi nalipinga, silitaki.
Hata shoga yangu kama wenyewe wamependana, kwani wewe uingilie? Wewe waache tu oane, mwenyewe mwache moyo, amweke ndani. Itakalo mkuta baadaye, wewe unahusika nini tena shoga yangu? Hadi ukae yani unapita barabarani hapo yeye unapagaa dada mtu hadi nakuonelea huruma.
Yaani ndo nakwambiaje ndugu yangu, wapendane wasipendane, mimi ndo nishasema, mimi ndo wifi ya mtu na mimi ndo kaka yangu. Yaani afanye kitu ile bila ya mimi, yaani mimi atanisikiliza mimi. Haiwezekani akatuchukulia matatizo akatuletea ndani. Mwanamke ana mambo mengi kule bana, ana mambo kibao kumi kidogo. Hivyo nitaruhusu kakaangu kabisa amuoe yule mwanamke? Yaani mimi sitolizika kabisa kuchukua malazi yale, kuchukua UTI kuingiza chumbani kwetu, nyumbani kwetu. Hapana. Mimi hilo swala siliwezi. Kama ushauri hauna, tafuta ushauri mwingine. Lakini nakwambia kakaangu hawezi kumuoa mwanamke abadan, labda mimi niwe nimekufa. Nishakwambia.
Do hapo hajaolewa, kiolewa hicho kitimtim si kitakuwaje?
Hey, umefikaje wewe? Unakuja hadi huku wewe, mtoto mchawi wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mwenzako unavyoona hapa mimi silogeki. Hiyo michezo naiweza vizuri tena naiweza. Yaani mimi ndo mwalimu wao. Sasa ngoja nikwambie mwenzako, mimi unavyoona hapa silogeki na mtu yoyote. Mimi dawa ya kunywa mwenzako mimi naoga, na dawa ya kuoga mimi mwenzako nakunywa. Sasa sikia nikwambie, huo mchezo si ndio umeuanza? Sasa mimi ndo mwalimu mwenyewe. Mimi mwenzako mimi nyumbani uchawi, mimi naupika. Yaani wewe si unaununua? Sisi wenzako tunaupika na tunaukoroga na ujua vizuri. Sasa wewe nitakukomesha. Bado mdogo utakushindana na mimi mtu mkubwa. Mimi mwenzako ni miaga kwetu. Yaani silogeki na mtu yoyote mwenzio.
Yaani unachokifanya wewe mimi nakijua. Wewe unaweza kukiujua huko, unaweza kwa mimi naujua huu. Upo. Sasa ngoja nikwambie, nataka nikukomeshe mbwa wewe. Yaani wewe, yaani nahakikisha kakaangu hakuoi hata kama ukifanyaje. Yaani mimi sio mtu wa kawaida unavyoona. Yaani mimi sio mtu wa kawaida, sio mtu wa mchezo mchezo. Yaani wewe nahakikisha wewe hautoolewa. Kama ndio umefikia huko tu mpaka unakuja kunishota mimi unyayo. La! Hey, una haya. Mwana usiojua vibaya wewe. Usioga maji ukatakata wewe. Cheki sikio la kamba lala vile. Na mbicho kama mdafu wa kukomba. Tena ukome. Yaani ligi uiweze hata kidogo hii.
Bwana nendaga huko tusingiliane majukumu. We vipi bwana?
Nitakufanya kitu ambacho hautosahau katika maisha yako. Mbwa mkubwa wewe. Paka mweusi wewe. Nyoo!
Bwana nendaga huko usinitishe, tunaingiliana vipi majukumu?
Yaani huyu sijui kaingia wapi jamani, njaa inauma mpaka saizi hata haijatokea. Njaa inaniuma, nimechoka. Yaani huyu akianza kuzurura jamani, hajui kuna kupika wala nini. Kuchoka kama nini yani. Mbona hivyo kwema kweli huko ulikotoka?
Yaani dada we acha. Yaani vitu vyote naona vinanibana bana tu hapa nilipo. Yaani dada leo yalionikuta ni mazito. Unajua ni mazito?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwenye pita pita zangu leo uko njiani nimekutana na rafiki yangu mtarajiwa. Si ndio nikataka kuchota nyao zake. Yalionikuta dada, aibu hata kusimulia. Yaani aibu, naona aibu hata nikuanzie wapi dada yangu.
Yaani unanishinda hadi mimi. Kwa hiyo alivyokufuma ilikuwaje?
Dada. Yaani sijui nianzie kichwani au nianzie miguuni dada yangu. Kasema sisi wachawi, kasema sisi sijui roga roga, kasema sisi sijui wanga, na akasema atatutoa kwenye huu uso wa dunia dada. Yaani hapa nilipo mwili wote unasisimka. Unajua naogopa. Yaani naogopa yule mwanamke kaongea maneno mazito.
Amekutisha tu. Hana lolote. Na huo uchawi sisi hautufikii. Labda nikupe siri tu mdogo wangu. Hivi mchawi kabisa anajisifia mimi mchawi? Au mtu atakufanya ubaya anajitamba anakwambia mimi nataka kufanya ubaya? Hili swala lishakuwa zito. Sasa vipi tunashtuana mzako sijalala?
Ona kazi. Umeona kazi ile?
Nishafunga kila kitu hapa, nimesema hakuna ndoa na ndoa haifungwi.
Dada umeona? Umeona kazi ile?
Tishi. Hakuna cha uchawi, hakuna cha nini. Yaani sisi hapa tunazaliwa tule ng'aa. Sisi hatujakingwa nani maji yao na kwamba sijui namuosha mwanangu anatafutwa huyu huyu. Sisi tumekingwa na ngariba. Si unamjua ngariba eh? Ngariba ndio alotukinga sisi. Kwa hiyo hapa hakuna uchawi wowote utakayotupata sisi. Wewe kuwa na amani, usiwe na presha yoyote, na huyo bwana huyo atakuja tu kwako.
Kwa hiyo nataka kuniambia yani ndoa yangu lazima ipite.
Ndoa lazima ipite mdogo wangu. Pale hakuna uchawi, yaani yule kaja kutubabaisha tu. We mchawi gani anawanga kama anacheza mziki? Sasa pale umeona kuna mchawi pale?
Basi sawa, mimi kikubwa tu yani ninachotaka mimi, yule mwanamke aniheshimu kama wifi yake, yule mwanamke anipende. Yaani yule mwanamke asilete vikwazo vyovyote, sijui kakaangu, sijui nini, kimepanda kimeshuka, kikaenda kikarudi. Mimi kikubwa nataka ndoa dada. Yaani mimi ndoa naitaka leo kesho.
Yaani hilo mbona limepita?
Mwenyewe wifi yako ile atakuja kukuamkia wifi shikamoo. Yaani wewe umeshaingia ndani ya nyumba na mwanaume utamiliki. Hakuna chochote kitakachokubabaisha wewe.
Basi sawa dada, hilo halina shida, mimi nimekuelewa. Hapa nipo mguu juu nasubiri ndoa ije.
Kiwa wewe unaolewa tu mdogo wangu wewe.
Shogangu naye una hatari. Kwa una uchawi gani humo ndani hadi ukawajambishe watu huko walipo wakae kawa roho juu kama wanakula tambi?
Shosti na uchawi basi. Mimi nataka kuwajambisha basi, kuwatia kindumbwe ndumbwe hivyo wakae roho juu waniogope. Yaani ndugu yako leo ungeniona nilichokifanya. Haya, ungecheka mpaka ungecheka tena. Ah, wa mchezo mimi. Sasa sikia nikwambie. Na hakikisha nitawajambisha, nitawatia jamba jamba mpaka wanifahamu mimi ni nani. Na nataka waniogope, waiogope hii familia na wakate tamaa kwa kusema wao wataka kuona kaka yangu. Yaani nitapowafanyia wale, wala sijachoka. Nani hapa ninahakikisha yule binti aingie hapa.
Kwa ulivyoenda kufanya pale, yaani yule binti alikuwaje? Maana ajifanya na tantalila nyingi mdomoni, alikuwaje bwana?
Kwanza picha inaanza ili mimi nilivyotoka pale fikiri niliongea na mtu. Nimefika pale mimi nikafanya mambo yangu, kajifanya kujimwagisha magisha unga pale. Wao nakwambia amekaa na angaliana. Wao mimi ndo sina habari, sijamjibu mtu, sijaongea na mtu. Nilivyomaliza huyo kiatu kimelia.
Mwenzangu, we kiboko. Ila shogangu hii vita umeianzisha, angalia sio akakumaliza wewe tena.
Bibi we, Dar es Salaam basi kuna waganga? Hakuna hata waganga, kuna kuongopeana tu. Hakuna hata waganga, usidanganyike. Kuliana tu hela na kuongopeana. Bora mimi nifanye mchezo kama huu mtu ajue yeye kweli, mtu ashtuke, lakini hakuna waganga. Na maana mimi nimekaa najiamini, siogopi dudu wala mende. Mimi unavyoniona mimi jambo langu nikilipanga nimelipanga. Sinaga nina nidhamu za uoga na siwaogopi. Sio wao, mimi simuogopagi mtu wa aina yoyote unavyoniona hapa. Sasa Yesu wamechokoza, wameingia mtumbu wa vibwengo. Sasa leo ndo unaona nini?
Basi kama unajiamini sasa udugu, kama leo umepeleka unga, kesho chota hata mijivu wapelekee tena. Yaani wajambishe jambishe hivyo hivyo ili ajue mwanamke kwamba familia anayoingia ya magwiji wale cheketu cheketu wale ndo kaingia humu kwenye familia. Tena jitahidi udugu wangu.
Mimi unavyoona mimi napooza. Ah, mimi sijapooza shoga yangu. Yaani sio jivu tu wala sio mkaa. Yaani mimi nahakikisha wala utaniheshimu.
Jitahidi kuwajambisha, unajua kuwajambisha. Maana tantalila zake yule binti yule zitaishia huko huko, sio kwako. Wewe mtu gani aje kuharibu familia kama hivi? Mwanamke kachangamka, yani si kawaje kawaje yule binti.
Eti
Mimi mwenyewe kanichosha kabisa.
nataka anataka kuniletea malazi mimi nyumbani kwangu. Ah, hapa malazi yapeleke.
Dada, mi naogopa dada. Yaani mi naona wazi kabisa huku kuna kuelekea yule kizabizabina atafanya mi nikose ndoa dada. Yaani unajua kaniandama. Hivi wewe unaona kabisa anakuja nyumbani analoga kabisa, tunamuona kwa macho haya haya ya kawaida. Si mtu kafikia kwenye hatua ya hatari dada.
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Yule anatutisha tu. Hana lolote. Hivyo kulogo naona masiara eh. We mchawi gani jamani anawanga sisi tunamwangalia hivi. Mbona hayo mambo hapa kutishana tishana live? Kwa hiyo ndo wasiwasi yako ndo hiyo.
Yaani mi naona kabisa yule atanifanya mi nisiolewe na kaka yake, kwa sababu kwa sasa hivi amezidi, yani amepitiliza. Kwa hiyo dada, mi niko na ushauri huo mmoja, naomba unisikilize kwa makini. Mimi niko naomba tumtafute mganga nguli ambaye anaweza kutusaidia kwenye hili, mimi ndoa yangu ipite, na ikiwezekana tumloge yule ifi yangu yule, ili aache kunifuatilia fuatilia. Dada, mimi ndoa naitaka leo kesho.
Yaani mdogo wangu unakuelekea mapenzi sasa. Unafikia kuna ushirikina. Yaani wewe ndo ushirikina huo. Mimi dada yako kwa mganga mzee naweza kapita hata mwaka sijui mganga. Haya wewe mzangu ukimweko ushaanza kufikiria mambo ya waganga. Nisikize nikwambie mdogo wangu. Kila jambo sio unategemea mganga. Na inakuwa unajizuisha hivyo hivyo. Ufanye jambo lako kwa kumuomba Mungu. Wewe unamwamini sana mganga. Hata Mungu naye mbona anasaidia? Na kingine Mungu wewe anajua kabisa huyu mja wangu ana makosa au hana makosa. Wewe kila unalomuomba la heri, Mungu analipokea.
Mimi naona hata sikuelewi dada na mawazo yako hapa. Ila pia kuna kitu kinanichanganya, yaani hiki naona ndo kabisa kinaenda kuua mimi ndoa yangu. Hivi si unamjua yule Baraka? Yaani hataki kuniacha, kaniganda kama ruba dada. Yaani shindwa hata nifanye. Sasa ninachogopa zaidi, Vipi huyu akija kujua, huyu mpenzi wangu ninaomlilia kila siku namsalandia ndoa ndoa, vipi akija kujua mimi nitafanyaje? Na Baraka ndo kashani na matia kama ruba yani.
Sasa si mara kumi ungeenda unaenda kwa mganga kumzuia Baraka asikufuate. Unaenda tena ndoa, ushaolewa tayari, ushaekwa ndani. Baraka katokea. Haya bwana, kila mtu na imani yake. Labda imani yako mwenyewe inakupa ukienda kwa mganga ndo unafanikiwa. Lakini siku zote hata Mungu naye muamini, sio naamini mganga tu mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nitajua huyo Baraka nimfanye nini, kama nimweke makando kando au vipi. Lakini mimi kikubwa, yaani mimi nafanya yote dada, sijui kwa mganga, mimi naitaka ndoa. Tena ndo nyinyi sio na mtoto na yule yule mwanaume wangu wa kila siku ndo yule yule ninamtaka. Lakini wifi yangu ananiwekea sana vikwazo, yaani wifi yangu ndo tatizo.
Hilo jambo mbona limeenda, ndoa itakuwepo na wewe wifi yako wala hawezi kuzingua. Wewe uolewi na wifi yako, unaolewa na wewe mchumba wako. Wewe wala usiwe na wasiwasi wala nini, wewe relax tu mdogo wangu.
Ah, sawa.
Ah, samahani dadangu. Yaani bora nilivyokuona. Hivi yale maneno unaniambia siku ile pale yana ukweli wowote ndani yake?
Baba bure wewe. Kwa mimi kunisimamisha kote pale unataka kuniambia upumbavu wako na ujinga wako.
Sio upumbavu. Yule mimi mpenzi wangu unajua. Siku ile ulivyoniambia vile moyo wangu umeuchoma sana yani.
Mpenzi wako nani?
Yule siku ile ulikutana naye pale.
Wewe ndo mpenzi wako?
Ndio, ina maana unielewi au?
Basi kama mpenzi wako pale huna mpenzi. Yaani yule sio mwanamke kabisa. Ni gume gume. Ushauri wangu tu, achana naye mwanamke kaka yangu. Wewe unijui sikujui. Pale kwa mwanamke hakuna. Mwanamke ana mambo 10 kidogo. Mwanamke ana mambo mengi. Yaani ninavyokuambia yule mwanamke akitoka kwako, yaani sio wewe, yaani nyie mmejazana mpo kibao kama nilivyokuambia. Huyu hapa.
Huyu hapa vipi? Mbona sijawaelewa kwanza?
Kaka, sikia nikwambie. Yule mwanaume ambaye nilokuambia nimemkuta na yule mwanamke wako, mwenyewe unasema si mwanamke wako. Kasimama na huyu baba huyu. Uchochoroni kule niliwakuta. Na wewe kaka, huyu ndo kakaangu ambaye ninayekwambia ni bwana yake. Akija kwako anakuongopea, akija kwa kakaangu anamuongopea. Yaani nyie msichokijua, mupo wengi mmejazana kibao. Ho. Yaani nyinyi ndo najua nyinyi tu wawili na wao wengine siwajui. Unasemaje?
Hivi dada, yaani wewe baada ya kuona nashindwa kukuelewa hiko unachokihitaji, umeamua sasa kuwatengeneza watu. Umeamua kutengeneza watu kama timu ya mpira sasa unasajili watu ili waje kukusaidia, si ndio? We baba, amekulipa shilingi ngapi huyu?
Ah, mimi hajanilipa hela. Ila ukweli ni kwamba nilikuja kuthibitisha kama kweli ana mwanaume mwingine au la. Hilo ndo lengo langu kuja hapa. Ila ukweli ni kwamba sikuzani mimi alikuwa mwanamke wangu kweli na nilikuwa nahudumia. Nimefanya mambo mengi sana na yule mwanamke, malengo kibao tumeweka. Lakini mpaka kufikia hapa mimi nasema narudisha mpira kwa kipa. Yule mwanamke mimi nakuachia brother.
Wewe usimuogope, wewe mchane mwambie, funguka funguka, usiogope. Kaka nisikie nikwambie. Huyu kama anavyosema mwenyewe anashindwa kujitambulisha. Huyu ndo mwanamke wake ambaye yule bibi mwanamke wako wewe. Ndio bwana wake mkubwa huyu, na kama ulivyomsikia mwenyewe anagharamia kila kitu. Sasa babu wewe unajifanya kile nikikwambia oh sijui nini na nini nikuchezee mchezo ili iweje kakaangu. Kakaangu mimi nakupenda nakwambia, achana na yule mwanamke, huyu ndo bwana wake sasa mwenyewe.
Ndio hivyo namwambia yeye mwenyewe ana masikio mawili anasikia bwana. Si huyu hapa namwambia.
Ndo.
Yaani kitu ambacho nyinyi hamkijui na leo nataka mkijue. Wakati mimi naanza kumpenda Sikuzani, tayari masikio yangu yote nilishaweka pamba. Yaani sisikii, sielewi. Yaani kitu chochote ambacho nyinyi mtaongea mimi sielewi. Sawa? Yaani hata mfanye nini, ndoa ipo na nitamuoa. Yaani ndoa tunayo na tunatamba nayo. Na hakuna mtu yote wa kuzuia hili swala. Yaani mkae mkijua kabisa.
Nisikize brother, mimi hapa sijaja kishari wala kwa ugomvi. Nimekuja tu kuthibitisha kama alivyosema dada hapa, si ndio?
Bwana, nakuheshimu bwana.
Serikali kushindwa sio kushindana.
Nakuheshimu. Nakuheshimu na usitaki kuvunja hiyo heshima.
Mimi nimekuja hapa imradi tuongee tuyamalize.
Utaongea nini wewe? Unaongea kitu gani? Yaani unakuja kuongea vitu ambavyo vinaleta kuleta mkanganyiko mimi na nani na Sikuzani kweli?
Ndio maana nimekwambiaje, mimi hapa sijaja kiugomvi
Mimi sitaki kusikia chochote kuhusu swala la Sikuzani jamani, mniache. Mimi sinapenda mwenyewe, toka bwana.
Lakini nimekuja.
Halo.
We
Bwana toka bwana. Dada, naomba unisikize kwa makini. Yaani utake, usitake, upende, usipende, mimi nitamuoa Sikuzani kwa njia yoyote ile.
ndugu yangu, mbona kwanza, mbona wewe unanichanganya? Yaani ueleweki kabisa, tena ueleweki. Yaani wewe usichokielewa kitu gani? Mtu kabisa mimi kuja naye kabisa na bwanake Sikuzani. Yaani wewe kaka, mpo wengi nyinyi msichokijua.
Mimi sijali. Yaani ninachojali mimi ni kwamba nataka kumuoa Sikuzani. Yaani mambo mengine sitaki kusikia.
Wewe umuoi au umuoi?
Sitaki, nitamuoa. Nasemaje? Nitamuoa.
Labda mimi sio dada yako au umuoi?
Utajua mwenyewe na udada wako.
Mwangalie yule jamani, sina shida jamani, jamani kaka wengine jamani, kwa kubadilishana mimi ningemtafuta mtu wa kubadilishana naye. Lakini sio kaka kama huyu.
We mbuya wangu mbuya, werudi nyumbani mbuya, wana wanalia mbuya mbuya ee. E mbuya wangu mbuya, werudi nyumbani mbuya, wana
Odi mganga.
Karibu.
Asante.
Ndio. Karibu sana.
Kai.
Kaa. Usiogope.
We mbuya wangu mbuya, werudi nyumbani mbuya, wana wanalia mbuya mbuya ee.
Karibu.
Asante mganga. Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Mimi nina shida.
Ndio, nakuona una shida.
Mganga, mimi shida yangu iko vipi? Mimi nina kaka yangu.
Ndio.
Huyo kaka yangu kuna mwanamke anataka kumuoa.
Ndio.
Na huyo mwanamke mimi sitaki amuoe kabisa. Yaani ikiwezekana, yani umtie sumu kaka yangu, yani mpaka yule mwanamke amuone mweusi, yani akutane amuone kama chui na paka.
Ndio.
Yaani avunje vunje kabisa mahusiano yao, yani akoroge koroge, asiwe mahusiano kabisa. Yaani sitaki ndoa iwepo. Naomba nisaidie mganga wangu, maana nimehangaika sana vya kuhangaika hii ndoa, yaani napambana kadri ya uwezo wangu mpaka nimefikia hatua ya kuja huku. Yaani kwa kweli naomba nisaidie tu mganga wangu, nimeshindwa.
Ndio, ndio, ndio.
Naomba nisaidie ndugu.
Sawa, sawa. Hilo kwangu tatizo dogo sana. Ndio, nitakusaidia. Kweli, kweli, kweli. Nikiangalia hicho ulichoniambia na wao navyowaona, kweli kuna nguvu za kishirikina kidogo ndani yake. Sasa nisikilize. Mimi nitakusaidia.
Kweli mganga?
Ndio, nitakupa dawa. Hiyo dawa nitakayokupa, unatakiwa ufikiche mikononi, unafikicha mikononi, unafikicha, unafikicha. Ukimaliza unaenda kumshika mkono. Sijui unanielewa vizuri. Ukishamshika mkono, dawa inafanya kazi.
Huyo mwanamke yani namchukia, simpende na vijitabia vya ajabu ajabu. Yaani kama mwenyewe ulivyoona mwenyewe, nadhani umeona katika nani yako, umejua kuna tatizo gani mpaka mimi sitaki ndoa ipite.
Ndio.
Kwa hiyo naomba mganga, fanya kadri ya uwezo wako, fanya unavyojua wewe. Yaani kuhusu kitu chochote ambacho unachokihitaji wewe, mimi nitajua jinsi gani ya kufanya, na kuhusu malipo wewe usijali. Naomba jambo langu lifanikishe liishe.
Hapo ukishatimiza ya masharti nayokupa, kila kitu kimekaa clear. Nyosha mkono, nyosha mkono wa kulia.
Mkono gani?
Umeona hii dawa, utafungua. Ukishafungua utafikisha mikononi, sawa? Nayo ndo masharti yake. Ukikosea tusifatane, maana kitakachokukuta utajua wewe mwenyewe, mimi simo.
Yaani mganga, mimi siwezi kukosea masharti kwa sababu nimehangaika sana, nimezunguka sana, yani nimepambana sana kwa sababu hii ndoa isiwepo. Mpaka hatua nafikia huku, na kuahidi sitokuangusha na sitokosea masharti.
Ndio. Sawa, na ukifanikisha kesho uje hapa.
Sawa mganga, nitakuja.
Sawa, unaweza ukaenda.
Ambuya wangu mbuya, werudi nyumbani mbuya, wana wanalia mbuya mbuya ee. Mbuya wangu mbuya, Werudi nyumbani mbuya, wana wanalia mbuya, mbuya eh.
Kakake kaenda wapi jamani? Kaka we kaka, ukaenda chooni kaka? Eh. Kaka.
Dada. Ah, wewe naye unaita sana. Yaani nipo huko unasikia unaniita.
Ah, we naye unazurula, ulienda wapi?
Nilikuwa hapo nyumba ya pili.
Ah, ndugu yangu,
Mbona una furaha sana leo dadangu? Nini shida?
mi furaha tu nilokuwa nayo, unaongeza siku za kuishi basi. Wewe unataka mimi muda wote mimi nanuna tu. Hem, niambie ndugu yangu, tusalimiane kwanza.
Unajua? Unajua kuna kitu nimesahau.
Ndugu yangu tena ndugu yangu.
Nilikuwa nakusubiri nikwambie bwana. Mimi yule mwanamke kuanzia leo simtaki tena.
Subiri kaka. Mwanamke gani ambaye unamzungumzia wewe umtaki?
Sikuzani. Yaani nasemaje dada? Kuanzia leo Sikuzani simtaki tena. Mimi na yeye basi. Yaani hayo mahaba yote nimeyavunja. Unajua nimekaa nimefikiria, kwa nini dada yangu ananiambia bwana achana naye huyu mwanamke, achana naye huyu mwanamke. Nimegundua yule mwanamke hanifai. Haiwezekani mimi mwanamke ambaye nataka kumuoa awe anakaa na wanaume huko vichochoroni huko, lakini mimi bado niwe namng'ang'ania tu. Kwani wanawake wengine hakuna?
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Yaani sio kwa Sikuzani hakufai. Kila siku nalipigania hilo vita kuhusu wewe usimuoe Sikuzani, usione Sikuzani. Leo natumaini mwenyewe umetambua, umejua nini kosa la ule mwanamke. Kiukweli mwanamke hakufai. Kama mwenyewe umeshagundua tayari. Nashukuru ndugu yangu kwa kunielewa.
Na kuonesha kuwa simtaki. Ili swala naenda kulimaliza sasa hivi. Nenda kumwambia bwana mimi na wewe basi.
Kweli ndugu yangu umeamua. Haya basi mimi nakwambia na hapa kwetu asikanyage na yani kabisa na namba zake zifute. Yaani usiwe na mawasiliano nayo huyo mtu, sio mtu mzuri.
Hilo limeisha, yani ndo yani mimi ndo naenda kukata utepe, yani imeisha hiyo. Yani haiwezekani wewe umtaki afu mimi nimng'ang'anie. Wewe ndugu yangu, nakaa naye vipi katika nyumba aliyakuwa wewe umuhitaji? Kwanza anakuja anakutukana tukana, anakusema vibaya. Wewe ushaona wapi mtu anakuja anamtukana dada yako afu umekaa tu unafurahia?
Gani?
Si ujinga huo? Simtaki.
Asante Mungu jamani, jamani Mungu, jamani Mungu ashukuriwe. Mungu anipe nini mimi jamani? Dua langu limekubalika. Na we mtu wewe baba nitakuja kukupa maua yako. Maana sio kwa kuhangaika nilivyohangaika mimi, kwa kuswampa nilivyomswampa mimi, nimepigania, nimepambana mpaka leo ndugu yangu anaenda mwenyewe kumwambia hamtaki. Eh bwana, nakuja kukupa maua yako. Chakula kinishuke. Hatari. Hey.
Yaani nasemaje? Hakuna cha nini wala cha nini. Hayo ni maamuzi yangu na sitaki niingiliwe na mtu yoyote. Kuanzia leo mimi na wewe ni basi. Yaani tuachane hapo, tuishie hapo kistaarabu kabisa. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye yeye anarandaranda na wanaume tofauti tofauti huko mitaani, alafu mwisho wa siku anasema eti anataka kuwa mke wangu mimi.
Lakini mbona unanifanyia vitu ghafla ghafla hivyo? Mimi kwa kosa gani nililokufanyia jamani, hadi leo unaniacha solemba kama hivi?
Ni maamuzi. Kwani kumwacha mtu inahitaji sababu? Ni maamuzi yangu. Mimi ndo niliamua kukupenda na mimi nimesema tuishie hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani umeamua, sijafanya kosa lolote, sijakukosea, yani umeamua tu kuniacha?
Ni maamuzi.
Maamuzi?
Nimeamua. Yaani hakuna cha nini wala cha nini. Yaani masuala ya ndoa sasa hivi sitaki kusikia tena. Nisikilize bwana. Wewe kama ulikuwa unajipa matumaini ya kuoana na mimi, sasa hivi yafute.
Hapana mpenzi, usinifanyie hivyo. Wewe ndo mtu pekee ambaye nilikuwa nategemea unioe. Sasa unaambia sijui nikaolewe na kina nani huko. Mimi nimekupenda wewe jamani, tafadhali usinifanyie hivyo.
Wimbo wote Utakaoingia katika sikio langu haupo. Kikubwa tu wimbo unaosikika kwenye sikio langu sasa hivi, hakuna ndoa. Na kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu. Bwana, hapa ndoa wenyewe wanasema ndoa patulo. Yaani bila bila. Hakuna mambo ya ndoa. Kwa heri.
Basi usiondoke,
We, niache, usiniguseguse. Nasema usiniguseguse.
nionee hata huruma basi jamani.
Usiniguseguse. Huruma nini bwana wewe? Huruma nini? Huruma ilimponza nani hiyo?
Kwa ndo unaondoka hivyo?
Nimebaki.
Ah, Mungu wangu, hii mikosi kabisa hii. Kule nishaachwa. Huruma sasa ni ya nini?
Karibu sana.
Asante mganga.
Ndio,
Yaani mimi nimerudi kama ulivyoniambia nirudi. Dawa yako nimefanya kama nilivyofanya.
ndio, ndio,
Na hakikisha na ahidi, yani nimefanya vizuri, sijaribu kitu chochote.
ndio,
Ehe, kwa hiyo nimerudi tena mganga kwa sababu umeniambia nirudi tena hapa.
ndio. Sasa katika watu ambao mimi nawakubali, wewe wa kwanza. Sijawahi kukupa dawa, sijawahi kukupa sharti ukapindisha.
Kweli.
Masharti yote naokupa wewe unanyoosha.
Kweli kabisa.
Sasa nakusikiliza wewe sasa hapo, tumfanyeje ya mwisho?
Yaani mimi mganga kiufupi yani. Yaani mimi nataka ufanye vyovyote unavyojua wewe.
Ndio.
Ikiwezekana hata kumuua tumuue.
Mimi kazi yangu siruhusiwi kuua. Mimi naruhusiwa kumpea mtu uchizi, kumpea mtu utaira, kumsumbua kikazi. Ila na msaada mmoja nitakupa. Nitakupa dawa. Hiyo dawa nitakayokupa sasa hivi utaweka kwenye maji, hakikisha anakunywa. Akisha kunywa tu, hiyo ndo sumu, anayayuka yayo, haonekani tena, humuone.
Hapo sawa. Yaani na kuahidi mganga, na yaani umfanye kazi ambayo ile yaani nisimuone katika maisha yangu. Binti mimi simpendi. Yaani mpeperusha akafie mbele kabisa huko. Yaani simpendi tu katika familia yetu.
Sawa. Umeona hii dawa? Hii dawa, hayo ndo masharti yake nakupa. Nyoosha mkono. Ndio. Hiyo dawa hakikisha ukosei, hakikisha inaenda sawa kama za mwanzo. Na mimi nakukubali, hujawahi kunikosea.
Sawa, mimi mganga nimekuelewa. Sasa lazima kwenye maji au hata kinywaji chochote.
Hiyo dawa ukikosa maji, tia hata kwenye juisi, hakikisha anakunywa. Akisha kunywa tu, hiyo ndo sumu yake, anayayuka yayo
Sasa anayayuka kakaangu au nani anayayuka?
huyo mwana wake.
Ah, hapo sawa, maana umenichanganya.
Ndio, ndio,
Hapo sasa mimi nimekuelewa na kuhakikishia na kuahidi nitafanya kama ulivyonielekeza, na hii na uhakika sitokuangusha na sitokosea masharti.
sawa. Mimi wewe nakuamini, hujawahi kuniangusha.
Kakaangu, maana naona umetulia hapo kwa ulichokifanya kakaangu, maana sasa hivi umenifurahisha. Shushia kwanza na maji pia kakaangu.
Dada bwana.
Jambo lile limeshapita, bado tu kila siku unalo unalo, unalo. Sema hujafanya kitu kibaya kwa sababu pia nilikuwa na kiu.
Sasa kuwa makini kaka yangu na uko unapotembelea. Sijakukataza mimi kaka yangu au usioe. Kwa umri uliofikia unatakiwa uwe na mke wako. Maana mimi nishachoka kukupikia pikia ugali kila siku, kuletea maji ya kunywa kunywa, nishachoka. Kikubwa tu tafuta mwanamke ambaye alikuwa sahihi, mwenye adabu, mwenye heshima zake, mwenye busara zake. Unamleta hapa basi anakuwa mke wako. Lakini sio unataka kuyatafuta magume gume huko, unataka kuyaweka ndani, unataka kutafuta jitu lishakuwa linazura zura linaswampa huko, unakuja kuletea matatizo maradhi. Hapana ndugu yangu. Mimi sio kama niko na kukataza wewe usiole mwanamke bana, mimi sikupendi labda nini. Ah ah. Nilikuwa na nia nzuri tu na wewe ndugu yangu. Kikubwa mwenyewe sasa hivi ushaelewa, ushajua kumbe liko tatizo liko wapi, basi kuwa makini tu ndugu yangu. Maradhi ni mengi, wanawake tuko wengi, wanaume wachache. Na wanawake wengi hao kuna wengine wana matatizo yao, kuna wengine ndio hivyo. Kwa hiyo unatakiwa mwenyewe uangalie usikurupuke.
Mimi unajua mara ya kwanza nilikuwa sijakuelewa. Nikawa najua labda wewe hutaki mimi nimuoe yule mwanamke kwa chuki zako binafsi. Ila nimekaa nikawaza, nikasukuti, nikaona hapa kuna kitu hapa. Na kuona kuwa kuna kitu baada ya kuona yale mauzauza, mara kaja mwanaume, mara nini mara nini, nikaona shtuka. Hapa nitakuja kuwaolea watu hapa. Mwisho wa siku baada ya wiki talaka kwenu nini, unaonekana una hila tena, umeoa juzi umeacha.
Kakaangu umechukua maamuzi ya kiume, maamuzi magumu, na kila siku likopo napambana napigana, imradi usijitafutie balaa kuliweka ndani. Kwa nini sasa nisifurahi? Sasa hivi nina amani zote. Hamna kabisa.
Kwa hiyo mimi nikushukuru dadangu kwa ushauri wako, umenishtua, nimeshtuka. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Ah, basi wewe endelea kunywa maji hayo. Mimi ngoja nikakupikie pikie.
Ya chumvi.
Sikuzani.
Ah, dada niache bwana.
Sasa unaenda wapi bwana? Hebu nisikilize kwanza eh. Wewe unaenda wapi?
Dada, nimekwambia niache. Kwani nini? Mbona unanipenda kuning'ang'aniza kubaki hapa? Niache basi niondoke.
Afu usinitafutie matatizo. Wewe unapoenda unaenda wapi pasipojulikana? Tuna ndugu gani sisi hapa?
Yaani naelekea huko kokote nitakakoenda ndo huko huko. Ila hapa sitaki uniulize sijui unaenda wapi, sijui unaenda wapi. Mimi najua mwenyewe ninakoenda dada, niache.
Hebu lete lo begi uko nani? Lete bwana. Sikuzani. Sikuzani. Nakwambia twende nyumbani.
Nakwambia niache niondoke, mimi nimechoka yani. Dada mimi nimechoka, niache niondoke bwana.
Wewe Sikuzani wewe.
Niache bwana.
Hey. Jamani. Wewe unanitafutia matatizo mimi wewe. Jamani, kwa nini ana matatizo gani huyu mdogo wangu mimi, mbona hataki kunielewa eh? Jamani. Mbona majanga? Ila huyu sangine ananitisha. Atarudi tu mwenyewe. Hawezi kwenda popote, ana ujanja wote wa kuondoka. Atarudi tu, ananitingishia mimi kibiriti. Atarudi mwenyewe.
Ndugu yangu, yaani kwa kitu ulichokifanya mimi mwenyewe saluti nakupa. Yaani tetesi ambazo zinatembea huko barabarani, nasikia Suzani hayupo hapa mtaani, hajulikani anakaa wapi na kakako na kaachana naye. Hivi ni kweli?
Wewe unanijua vizuri mimi. Mimi sio mtu mzuri, na mimi nikiamua jambo langu liwe linakuwa, na nikikuahidi na hakikisha hiyo ahadi inakamilika. Upo? Yaani kuhangaika nilivyohangaika mimi, si nilikwambia shoga yangu.
Uliniambia.
Nikamwambia mimi iwe jua iwe mvua, na hakikisha napambana hii ndoa haitowepo. Na kweli Mungu kanisikia kilio changu, ndoa kweli hamna. Mimi nataka masiala, jambo langu mimi nikilisimamia kidete fida, hey. Mimi sio mchezo.
Yaani hongera tena, umejitahidi shoga yangu. Bila msaada, yaani umejitahidi sana. Namuonaje yule dada yake na yule mwenyewe Suzani huko alipo, si yuko wapi bishosi yule?
Anapeperukia mbele.
Bora kaka katulia humo ndani. Na hisi sasa hivi hata TV anakuwa anaangalia vizuri, maana yule naye alikuwa kapenda kama kafunikwa kwenye chungu ndani, aambiliki wala asikiki.
Yaani kiufupi tu hapa ngoja tu nikwambie. Hakuna maneno mengi sana. Maongezi naona hamna maongezi, ndio kama ulivyosikia ndio hivyo hivyo mtaani. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupambana nilipopambana na mimi kakaangu kweli kusema yule mwanamke hamtaki, nashukuru Mungu kabisa. Na niliahidi ile swala na kweli limetimia.
Yaani jamani, sikizeni nikwambieni. Nyie kila siku mnalaumu mawifi, sijui wana mdomo mawifi, sijui kitu gani. Hawapendi. Sisi sio kama mawifi hatupendi watu waolewe na kaka zetu. Ila wanawake wenyewe tu ndo wanasababisha mtu umchukie kwa matendo yake. Kwa sababu ule msichana ana matendo mabaya, ana matendo machafu huko. Sisi ndo tunaotembea barabarani.
Ni kweli.
Ndo tunakutana nao huko, mambo yao wanayoyafanya. Sasa mimi siwezi nikakutana naye anafanya vitu vichafu, mimi nikaridhika eti aje kumuoa kaka yangu. Hilo swala sio kweli, kwa sababu kaka yangu mimi ndo ndoa yake ya kwanza. Kama ndoa ya kwanza mimi ndo mfanyaji sherehe. Mimi siwezi nikaona eti natupa gharama zangu kwa sababu ya mwanamke kabisa. Najua mwanamke huyu ni kicheche na mambo mengi huko mtaani. Hivi hata jamii inanichukuliaje? Watakuwa wananicheka sana. Kwa hiyo ndio maana nikasemaje, mimi hili swala sitaki kakaangu amuoe. Sio kama sitaki kakaangu amuoe, kama yule binti mimi simchukii, ila yeye mwenyewe tu vitendo vyake. Na mimi kaka yangu natamani awe na mke bora, mstaarabu, mwenye heshima. Lakini mwanamke yule hana vigezo vya kuwa mke, kwa sababu si mtu mzuri, ni mchafu huko mtaani. Kwa hiyo jamani, watu msilaumu si mawifi sio na nini, hapana, mawifi hawana midomo. Ila ninyi wenyewe tu mawifi ndio mnasababisha mawifi wawe na midomo.
Ipo naona hapo sasa hivi utakunywa maji atakushuka maana.
Chooni naenda kutwa mara tatu, mwanzo kwenda kutwa mara moja. Mwangalie sura yake ilivyomshuka vile, kama andazi lilokosa mila. La, kiko wapi? Unataka kushindana na Mariamu wewe? Yaani mimi ndo Mariamu, mwingine photocopy. Na nikilipanga jambo langu huwaga alirudigi nyuma. Na nikiamua jambo na nilikwambia mimi. Yaani mimi nitafanya kitu ambacho nitachukiza mimi kadri ya uwezo wangu, nitakopa, nitanyang'anya, nitauza, nitakopesha. Ili mradi ndugu yako asiolewe. Leo kiko wapi? Mlikuwa mnakuja nyumbani pale maziwa juu kama John Cena. Leo mwangaliana haya. Wala hujui vibaya wewe. Mwangalie macho yako kama vidonda vya albino, na bado na ndugu yako kaenda kupeperukia mbele ya safari huko. Na bado mwaka huu nitakushindana na mimi wewe. Mimi mtoto wa mjini, mtoto nilozaliwa Dar es Salaam, vituo vyote navijua. Sasa kwa taarifa yako, kamtafute mdogo wako huko alipo. Sasa hivi anapeperuka tu kama mwehu. Mimi tena sipo hapo. Mtaka mshindane na mimi? La. Mimi ndo nikilipanga jambo langu lazima liwe. Halo.
Liangalie kwanza, yaani limekaa kiushali ushali ushali ushali. Mwenzake safari ishavurugwa, mimi namtafuta mdogo wangu, sitaki ugomvi na mtu, sitaki kugombana na mtu, na hili ndo litakuwa limempeperusha mdogo wangu, hamna lolote mpaka linajiamini hapa, hili ndo chawi lenyewe. Jamani, kuna mijitu napenda kuwanga kuliko kula. Sasa mimi nasema kabisa, napambana mwanzo mwisho mpaka kieleweke, nimtafute mdogo wangu. Wenyewe wanakuambia jiji la Dar es Salaam hili kubwa, lakini kwa mimi kwa kutafuta damu yangu nitaliona dogo tu mpaka nimpate ndugu yangu.